Ya kujifungua kina mama ya St. Teresa iliyoko kaunti ya Kiambu inalaumiwa kwa utepetevu. Familia ya Phylis Wanjiru inasema walimpeleka katika hospitali hiyo kujifungua, lakini alipata matatizo alipofanyiwa upasuaji na kuvuja damu nyingi hadi kuaga dunia alipokuwa akihamishwa hadi hospitali ya rufaa ya Kenyatta.
Ili nikamlalia kwa kifua, nikaona bibi yangu anapumua.
Ni tukio la pili katika kipindi cha wiki moja mama kufariki hospitalini kutokana na kile kinachosemekana ni utepetevu wa madaktari. Kisa cha hivi karibuni kinahusu hospitali ya kujifungua kina mama ya St. Teresa iliyoko Kikuyu, ambapo mama mmoja Phylis Wanjiru aliaga dunia baada ya upasuaji alipokuwa akijifungua. Kwa mjibu wa mumewe Joseph Wanyonyi, alipompeleka Phyllis katika hospitali hiyo ili kujifungua, mama huyo watoto wanne alifanyiwa upasuaji hapo na akajaliwa mtoto. Ila Wanyonyi anasema mkewe alipata matatizo kutokana na upasuaji huo na ikamlazimu ampeleke hospitalini KNH kwa matibabu ya dharura.
Doctor came akaniambia, bibi yako tumemdunga sindano kwa tumbo na amepoteza almost 4 liters of blood, na tuko hapa na damu like 5 pants yenye tunaweza tumia. And nikamwambia tu tafadhali muokoe bibi yangu.
Alipofikishwa KNH inasemekana alikuwa amepoteza damu nyingi. Alihitaji kufanyiwa upasuaji tena. Aliwekwa katika chumba cha wagonjwa mahututi na harakati za kutafuta damu zilianza, lakini akafariki kwenye pilika pilika hizo.
The doctor left the office and then he came back. Akaniambia it's too late, we have lost your patient. She is gone. Ni kwa sababu tumekosa damu, tumejaribu hata sisi kutafuta damu but imekosekana. Niliruhusiwa niingie huko ndani niangalie bibi yangu. Ili nikamlalia kwa kifua, nikaona bibi yangu anapumua. Nikaita daktari nikamwambia bibi yangu hajakufa, anapumua, nasikia anapumua. I
Wanyonyi anailaumu hospitali ya St. Teresa kwa hali hii.
don't know if I'll get justice for my wife. I know someone somewhere was careless with my wife. If such facilities continue to exist, msichana wangu pia atafanyikiwa na the same thing.
Uchunguzi wa maiti ya Phyllis ulibaini kwamba alikufa baada ya kuvuja damu nyingi mwilini. Aidha, baraza la madaktari na matibabu KMPDC linachunguza kisa hiki cha St. Teresa Kikuyu pamoja na kile cha aina hii kilichotokea katika hospitali ya St. Joseph Kangemi. Polisi pia wanaendelea na uchunguzi. Juhudi za kutafuta maelezo kutoka hospitali husika hazikufaulu. Franklin Wala, Runinga.